Tarehe 1 Aprili 2021 chama cha CUF tulimpa ushauri Rais Samia kwamba ujiwekee lengo kama rais kwamba katika uongozi wako utafanya vizuri kudumisha demokrasia, kuheshimu haki za binadamu, kupambana na rushwa, kukuza uchumi shirikishi utakaopunguza umaskini, ili baada ya kumaliza kipindi chako uweze kupata nishani ya Mo Ibrahim, huyu bilionia wa Sudani ambaye anatoa nishani kwa marais wanaoendeleza demokrasia, kujenga uchumi, kuwa na utawala bora. Tukamkumbusha kwamba mambo ya msingi ya kutekeleza tarehe 1 Aprili 2021 ni pamoja na kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya, kuwepo na tume huru ya uchaguzi. Tunayakumbusha haya, muda upo. Tarehe 15 mpaka 17 Desemba tumekutana Dodoma, mkutano ulioandaliwa na baraza la vyama. Katika mkutano huo mambo yaliyojitokeza ya wazi kabisa ni kwamba pana kila sababu ya kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya. Kuna umuhimu wa kuweza kuwa na tume huru ya uchaguzi. Baadaye rais akaunda kikosi kazi, lakini mapendekezo ya wazi yalishatoka kwenye mkutano na walikuwepo viongozi wa serikali tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021. Nazitaja tarehe hizi kusisitiza tu kwamba muda uliokuwepo kama pana utashi wa kisiasa kushughulikia mambo haya. Isitoshe, mwezi Agosti 2023 TCD iliitisha mkutano wa wadau kutazama hali ya kisiasa kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 na uchaguzi wa mwaka 2025. Katika maazimio ya TCD yaliyotolewa pale, moja ilikuwa kwamba swala zima la mchakato wa kupata katiba mpya lilipokwama likwamuliwe tuweze kupata katiba mpya. Lakini vile vile tulieleza kwamba inawezekana kabisa mchakato, kwa kuwa tumechelewa kuanza, upatikanaji wa katiba mpya usikamilike kabla ya chaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo tunatoa mapendekezo serikalini yafanywe mabadiliko madogo ya katiba ili kuimarisha demokrasia. Mabadiliko haya yanafanana na yale ambavyo vyama wanachama wa TCD walikubaliana na Rais Kikwete mwaka 2014 kwamba kwa kuwa mchakato wa katiba hautakamilika, basi alau mabadiliko madogo ya katiba yafanyike. Mabadiliko hayo ni pamoja na kuweza kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi, pawepo na tume huru ya uchaguzi. Vile vile tuweze kuwa na mgombea binafsi, kwamba mgombea Mtanzania ana haki ya kugombea, kupiga kura na kupigiwa kura. Hata kama hauna chama uwe na haki ya kugombea. Kwamba rais atangazwe ameshinda ikiwa atapata kura halali zilizopigwa asilimia 50 ongeza moja, na kwamba uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani. Haya mabadiliko yaweze kufanyika, halafu paweze kuwa na mswada sasa wa kuunda sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi. Mapendekezo haya tukayapeleka serikalini na vile vile tukayapeleka kwa rais, na tukaomba fursa ya kuweza kukutana na rais kuweza kumweleza umuhimu wa mapendekezo haya. Lakini vile vile baraza la vyama lilipokutana nalo lilitoa mapendekezo kwenye mkutano huo, mapendekezo yakiwemo haya ambayo tumeyajadili ndani ya TCD pia yalitolewa. Lakini ukija kukuta ile miswada iliyofikishwa kwenye bunge, miswada hiyo haikidhi mahitaji haya. Na kwa kweli unaona unapata wasiwasi, kama vile mswada wa tume ya uchaguzi unaeleza tu kwamba wale wajumbe watano wataomba nafasi ya kuwa wajumbe wa tume huru ya uchaguzi, halafu watasailiwa, halafu wale waliosailiwa idadi kubwa kidogo itapelekwa kwa rais na rais atachagua kutokana na majimbo na majina yaliyopendekezwa na kamati ya usahili. Lakini mwenye mamlaka ndani ya tume ni mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Hao hawana mchakato wa kuomba nafasi hiyo na kusahiliwa, wanateuliwa moja kwa moja na rais kama katiba inavyozungumza. Lakini hata kama wanateuliwa na rais, kuweka utaratibu wa kuwasahili ingekuwa jambo jema, kwamba na wao pia waweze kuomba. Unaweza kutaja kwamba rais apelekewe majina matatu ya walioomba wenye sifa za kuwa wenye viti au makamu mwenyekiti, majina matatu kutoka Tanzania bara, majina matatu kutoka Zanzibar, halafu rais anateua, akimteua mmoja kutoka Zanzibar kuwa mwenyekiti, anamteua mwingine kutoka Tanzania bara kuwa makamu mwenyekiti. Hilo halikufanyika. Na mara kwa mara hata tume yenyewe katika ripoti zake inaeleza ni vyema iwe na watendaji wake wenyewe. Swala la watendaji wa tume bado wakurugenzi wanaendelea kuwa ndio wasimamizi wa uchaguzi. Tunahitaji pia uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na tume. Hili hata ripoti ya tume ya uchaguzi ya mwaka 2020 imeeleza umuhimu wa tume kuweza kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Haya yote hayamo ndani ya mswada. Sasa ilikuwa vizuri kama miswada iliyopelekwa ingeambatana na mabadiliko madogo ya katiba ya 1977. Hilo halikufanyika. Sasa katika mazingira haya, katika hali hii, tunasubiri. Je, alau basi serikali itaona na kamati za bunge zitaona kwamba pana umuhimu basi wa huu mswada wa tume ya uchaguzi ukazingatia masuala ya tume huru ya uchaguzi. Moja, wajumbe wote, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe watano waweze kuomba nafasi ya kuwa wajumbe au kuwa mwenyekiti au makamu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, na kamati ya usaili ipitie na ipendekeze majina kwenye nafasi ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti, majina matatu toka Zanzibar, majina matatu toka Tanzania bara. Rais ateue kutokana na majina hayo. Tume ya uchaguzi iweze kuwa na watendaji wake alau mpaka nafasi ya jimbo. Wengine watakuwa wanaajiriwa wakati wa uchaguzi, kazi zinapoongezeka, wanaajiri watendaji au wafanyakazi wa muda. Mkurugenzi wa uchaguzi ateuliwe na tume.
Ilivyo hivi sasa na kwenye mswada kwamba mkurugenzi wa uchaguzi ndio katibu wa kamati ya usaili, kwamba nyewe wajumbe wa tume ambao ndio mnapaswa kuwa mabosi wa mkurugenzi, mkurugenzi ndio anayewaajiri. Sasa utakuwa bosi ya mwajiri wako. Kwa hiyo apatikane nani? Unaweza kuweza mkurugenzi au katibu wa Tume ya Haki za Binadamu akawa ndio katibu wa tume ya usaili, mtu mwingine akaweza kuwa katika katibu wa tume ya usaili, lakini au kamati ya usaili, lakini mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, watu wenye sifa waombe, na tume inapoundwa basi tume ndiyo imteue mkurugenzi, kusudi mkurugenzi ajue kwamba yeye anafanya kazi chini ya tume ya uchaguzi, na tume ya uchaguzi iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ikiwa pana nia njema, basi alau ile swala tuweze kulitazama, tutaona mapendekezo gani yatakayotolewa kwenye swala zima la tume ya uchaguzi. La sivyo tunaweza kujikuta kwamba yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2019 na 2020 yanajirudia kwa namna moja au nyingine 2024 na 2025. Na taarifa nilizozipata katika kata chache ambazo tumeshiriki kwenye uchaguzi wa marudio, upigaji kura, wizi wa kura ni ule ule wa 2020, kwamba safari hii wamebadilisha tu taratibu, hawawaengui wagombea. Wagombea mnaruhusiwa, lakini mawakala wanaweza wakatolewa, watu wakiwakamata wanapiga kura nyingi. Yule aliyomkamata wakala analalamika, namuona huyu mzee anapiga kura nyingi, yule wakala ndio anakamatwa, yule mzee anaendelea kupiga kura nyingi. Kwa hiyo ni wazi kabisa hali ya uchaguzi katika hizi chaguzi chache za marudio hazijawa huru na haki. Sasa tusipofanya marekebisho, na kwa kweli mimi naeleza tu kweli, rais alikuwa na fursa ya kuweza kuyashughulikia mambo haya, palikuwa na muda. Sasa muda umetutupa mkono. Tutazame, je, baada ya mapendekezo ambayo yametolewa, kwa sababu kwa ile mswada wa tume ya uchaguzi wajumbe wanateuliwa wakati wajumbe waliopo wamemaliza muda wao, na wajumbe wengi ambao wapo hivi sasa tayari wameshateuliwa, hawajafikisha miaka 5 katika. Kwa hiyo ukiipitisha kama ilivyo, hata hao wajumbe wengine sina uhakika kama pana mjumbe ambaye sio mpya ambaye tayari ameshateuliwa ama kwenye kipindi cha pili ambaye hajamaliza miaka 5. Imekuwa ni danganya toto. Ikiwa kama wajumbe hawa hawataondolewa, papitishwe utaratibu mzima wa watu kuweza kuomba, tutakuwa na wajumbe hawa hawa waliopo hivi sasa. Tunakokwenda huko kunaweza kuwa kugumu sana. Kwa hiyo tuweze, pamoja na kwamba mambo haya kwa kweli palikuwa na muda wa kuweza kuyatekeleza, tuweze kutazama kama huu muswada wa tume ya uchaguzi kama utaboreshwa uweze kuzingatia masuala ya kuweza kuwepo na tume huru ya uchaguzi, tuweze kufumba macho kama kutakuwa na ukinzani na katiba, lakini katiba inasema tu rais atachagua, haielezi utaratibu. Kwa hiyo ukiweka utaratibu kwamba wote wasajiliwe, sidhani kama utakuwa unavunja katiba ya sasa. Kwa hiyo masikitiko yangu makubwa wakati tunaomboleza miaka 23 ya wenzetu waliokwenda kwenye haki, bado yale madai ya kupata tume huru ya uchaguzi, Katiba yenye misingi ya demokrasia, utawala bora, bado hatujaweza kuyafikia. Lakini masuala ya mapambano ya kudai demokrasia, masuala ya mapambano ya kudai haki, katika swala hili hakuna kukata tamaa. Katika swala la kudai haki hakuna kukata tamaa. Na ndio maana tunatazama namna gani, pamoja na mazingira magumu na muda kuwa umekwenda, tunawezaje kuboresha hali iliyopo ili tukaweza kuwa